Wewe kijana ambaye unanisikiliza kutoka popote pale, maana hapa tunafuatiliwa kutoka nje ya Tanzania,
And use among where you hear me. We have been followed different apart from this country.
wengine wako Tanzania mikoa mbalimbali.
Other they are coming from other regions, this Tanzania.
Anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla haijaja miaka ambayo hautajua utafanya nini.
Just remember your God in the day of your youth. Before the years you will be uncertainty.
Na katika hata uzee pia,
Even in old age,
kama ilivyo kwa viongozi wetu kina Pastor Bizlema, kina Pastor Mwakifuna, kina Pastor Nanguka na hata pastor wetu wa mtaa Pastor Kise Magoma.
as in our leaders, as we see Pastor Bizlema, Pastor Moses Mwakifuna, Pastor Nanguka, even Pastor Kise Magoma.
Yohana anasema katika kitabu cha Ufunuo, akiwa mzee sana, mwaka wa 95 AD,
And John says, when you read the book of Revelation, elder years, in 95 AD,
akiwa amefungwa katika kile kisiwa cha Patmo,
he was captured in the Patmos.
katika uzee mwema ndiye ambaye aliandika kitabu cha Ufunuo.
The good elder is the one who writes the book of Revelation.
Wazee mnaweza mkamtumikia Mungu hata katika uzee pia.
Elders, you can serve in God.
Tuseme amina pia kwa ajili ya wachungaji wetu wote.
Let us say amen. Amen.
Basi jana tukawa na somo zuri sana
Yesterday we have a thrilling sermon, which says,
ambalo ilikuwa inasema rangi ya karne.
the color of century.
Rangi ya karne.
The color of century.
Kuna rangi nyingi kila mwaka ambazo huwa zinatolewa
We have been a lot of looking different colors per year.
na shirika moja ambayo inaitwa Pantone la ulimwengu mzima.
One among the institutions called Pantone,
Na ukiachana na hizo rangi za kila mwaka,
apart from those colors for every year, yesterday we see and remember, there is a great color
jana tukagundua kwamba kuna rangi bora zaidi ambayo ni zaidi ya karne
which is more than colors, which makes us to follow Jesus, to believe Jesus.
inayotufanya sisi tumfuate Yesu, tumwamini Yesu, tubatizwe. Na hiyo rangi ni ubatizo wenyewe.
And that color is baptism.
Unapobatizwa mpendwa, unatangaza kwamba wewe umemwamini Yesu.
When you are baptized, you proclaim you believe in Jesus.
Unatangaza kwamba Yesu alikufa msalabani akafufuliwa.
You proclaim Jesus died on the cross. He resurrected.
Ndiyo maana ubatizo wa kweli ni kuzamishwa kabisa ndani ya maji mengi.
That's why the true baptism is to be submerged.
Na leo tunasoma jingine la pekee sana
And also we have a beautiful sermon.
ambalo linasema
It says,
kauli nne tata za shetani.
four paradoxical statements of Satan.
Kauli nne tata za shetani.
Four paradoxical statements of Satan.
Huyu shetani labda ni nini?
Can we understand about this Satan?
Maana kuna uongo umeenea leo
Because there is a lie that has been, it's be like a certain context.
kwamba shetani ni dhana tu. Shetani sio nafsi.
It's not a soul.
Ni kitu tu ambacho kinaonyesha mambo mabaya.
It is something that shows bad things.
Huo ni uongo nao.
That is a liar.
Shetani ni adui wa Mungu na Kristo.
A Satan, it is an enemy of God and God and Jesus.
Neno shetani limeandikwa mara 66 katika Biblia.
The word Satan, it has been written 66 times.
Na unajua namba 6 inamaanisha kutokuwa na ukamilifu.
You know, number 6, it represents incomplete.
Inamaanisha upungufu.
It means something is not right there.
Mungu anakokupima leo jioni ya leo, katika matendo yako, katika maneno yako, je, umepungua?
When God is measuring you in your deeds, in your words, you are not fit.
Je, shetani amependeza mawazo yote moyoni mwako?
Does Jesus put something in your heart?
Imeandikwa mara 66 katika Biblia.
It has been written 60 times.
Huyu anaitwa nyoka wa zamani, the old serpent.
They call him a dragon or the serpent.
Anaitwa joka katika Ufunuo,
It's called a dragon or serpent.
ambaye ndio huyu adui wa Mungu na Kristo.
This is an enemy of God.
Kabla hajaitwa shetani, ambaye ndio chanzo cha maovu yote.
You know, before to call the Satan, the source of these evils, when you get an accident, when you get pain,
Ukipata ajali, ukipata maumivu yoyote, ukipata magonjwa, unapofiwa, unapokuwa kwenye shida yoyote ile ngumu, Mungu hajasababisha, shetani ndiyo chanzo.
ailment, when you being in bereavement, in any trouble, God is not there. Only Satan calls it.
Wala usimlaumu Mungu, mombe Mungu akutie nguvu.
Just not claim it to God. Just ask God to give you strength.
Mwanzoni huyu shetani, kabla hajawa shetani, aliitwa Lucifer, the day star, Lucifer.
When you read earlier, Satan, before to be Satan, he was a Lucifer, the day star or morning star.
Alikuwa mbeba nuru,
He was a carrier of illumination.
alikuwa nyota ya asubuhi, alikuwa ni kiumbe ambaye alikuwa ni mwema tu mpaka uovu ulipoonekana moyoni mwake,
He was a morning star. He was good until the evil was manifested in his heart.
mpaka pale ambapo alitenda dhambi, akamwasi Mungu, akatenda ukengeufu, akawa na uhalifu mkubwa na uovu mkubwa.
Until the time he rebelled against God. He rebelled against God. He go against God's command. He was Rebellion.
Unapomuasi Mungu mpendwa, anasema hakuna amani kwa waovu, asema Bwana.
When you rebel against God, there is no peace for those who rebel God.
Ni wakati wa kumtafuta Bwana
It is a time to find Jesus, who is the hope of this century.
ambaye ndiye tumaini la karne hii. Yesu anakuja upesi kuja kuokoa kutoka dhambini.
Jesus is coming soon just to help you from sin.
Shetani Lucifer alikuwa malaika mkuu mbinguni, kerubi afunikaye, mwenye heshima na mwema, alikuwa na utukufu mwingi,
Satan, Lucifer, he was a master. He was a cherub. He was with respect. He was with a light.
alikuwa na mwangaza kuliko malaika wengine wote.
He was with a great illumination. Apart from all those angels.
Na unajua, ndiyo maana Biblia inasema Isaya 14:12, nyota alfajiri mwana wa asubuhi.
And you know, that's why when you read in the book of Isaiah, the star of the morning,
Ezekieli 28:12 na kuendelea, Biblia inasema umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri.
the Son of Man,
Ezekieli 28:12, umejaa hekima na uzuri,
is not it.
na kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
And the beautiful name was being put in your place.
Kazi ya matari yako vilikuwa ndani yako tangu ulipoumbwa.
Until you have been created, you have been created in good and perfect beauty.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye,
You have been anointed cherub.
nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima wa Mungu.
I was put you on the mountain.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako hata siku hilo, tangu siku ulipoumbwa, hata uovu ulivyoonekana ndani yako.
You was a complete in your ways until the day you have been created and until the weakness shown in your heart.
Utashangaa baada ya kumwasi Mungu
You can wonder until they rebel against God.
ambaye alisema, alijisemea shetani moyoni mwake, nitapanda juu mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu, nitafanana naye aliye juu.
He says in his heart, I will descend upon God until the heavens. I will rise my place. I will look like him.
Matokeo yake, kiburi kilichokuwa ndani yake, alitaka kujitukuza zaidi, alikuwa na majivuno, alikuwa na jeuri,
We see the outcome. The arrogance was inside. He wanted to pride himself. He was very arrogant. He was with very arrogant.
alitaka kujiinua, hakuridhika nafasi aliyonayo.
He wanted to put himself up. He was not contented.
Mungu amekupatia uzuri leo, unajivunia.
God gives you a beautiful, you just, He give you an education.
Amekupatia elimu, unajivunia. Amekupatia mali, umemsahau yeye.
He give you a property.
Amekupatia cheo, unamsahau Mungu.
He give you a place to be upright.
Amekupatia mke mzuri, watoto.
He give you a beautiful wife, give you children.
Amekupatia fursa mbalimbali za kuishi.
He give you different opportunity.
Je, ni mara ngapi umemkana Bwana?
How many times you rebel against God?
Mara ngapi umemsahau Mungu wako?
How many times you forget about God?
Waza kitu kimoja.
To start and think one.
Kama shetani aliyekuwa mkamilifu, malaika ambaye alikuwa ni mkuu mbinguni,
As a son who was complete, a good angel, a master, he was rebel.
aliasi. Je, mimi leo ni nani?
Who I am today, just fall on the God.
Shuka miguuni pa Bwana. Na Bwana awabariki sana.
And God bless you so much.
Alisema, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako,
He says, your heart was being uplifted by your beauty.
umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
You have destroyed your wisdom because of your thinking and thoughts.
Na baadaye huyu shetani aliposhuka duniani,
And this devil, until he come up,
maana alitupwa yeye na malaika zake.
he was being pushed away with us end.
Unaposoma Yuda 1 mstari wa 6, alitupwa kabisa chini, akaja akamdanganya Adam na Eva.
When you read Jude 1, he was pushed away out. He go and deceive Adam and Eve.
Na hata hivyo alipotafakari sana, alitetemeka sana, kukawa na migogoro yeye na malaika zake waovu, wakawa na wasiwasi, kukawa na shutuma kali sana, wakatoleana maneno mabaya, huzuni, machafuko vikawajaa.
And also, until he meditates, he's trembling. There was conflict with other people. They have anxiety. They have different rumors. They speak evil words. There was sorrows and conflict.
Hawakuwa na amani wala tumaini tena.
There was no peace.
Shetani anapokuita, anapokushawishi, anakutamanisha vitu vizuri, kumbe matokeo yake ni mambo mabaya tu.
You know, when Jesus called you or want to seduce you, he give you beautiful. You know, the outcome, it is bad.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
He was a killer.
Na anasema Yohana 8:44, ninyi ni yeye alikuwa mwongo tangu mwanzo, alikuwa muuaji tangu mwanzo.
He says even in the book of John, he was always a liar.
Japo mbinguni kulibaki amani tele baada ya yeye kuondolewa pale, alishuka duniani akaja kuwadanganya wazazi wetu.
Even sometimes in the heaven, it was a peace after him to be removed. He come in this world.
Unaposoma kile kitabu cha Mwanzo
When you read the book of Genesis,
sura ya 3 mstari wa 5 na kuendelea, Neno la Bwana linaniambia kwamba alivyokuja kwa njia ya nyoka, akiwa katika umbile la nyoka, shetani aliingia bustanini taratibu, akajifanya na kula yale matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
chapter 3, verse 5, The Bible says, it says that he was coming in manifestation of a serpent. He entered into Eden. Just as a small he eats the tree of good and bad.
Akamvutia mwanamke na akamwambia zile kauli nne tata
He attracted woman and he tell them all these four paradoxical statements, which falls a lot of many.
ambazo zimewaumbisha watu wengi sana leo. Unajua mwanamke alidanganywa tu.
You know, the woman was a lie.
Unaposoma kitabu cha Timotheo wa pili, wa kwanza 1:14, anasema sura ya pili mstari wa 14, mwanamke alidanganywa kabisa,
When you book the read of First Timothy, a woman was totally deceived.
akaingia katika hali ya kukosa.
He entered into a place to go against God.
Waefeso 4:27
Also in the book of Ephesians, just not give a devil an opportunity.
anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Usimpe ibilisi nafasi, rafiki yangu.
Do not, my friend.
Unapompa nafasi atakutumia kama yule nyoka, atakutumia kama yule mwanamke aliyedanganywa.
When you give an opportunity, he will use you as a serpent. He will use you as a woman who deceives.
Utaangusha ufalme wa Mungu.
You will fall the heavens.
Ndiyo maana Mithali 1:10 anasema, mwanangu, wenye dhambi akikushawishi
That's why the Proverbs 1 says, my son, when evil people seduce you, or do not allow it.
wewe usikubali. Je, alisema nini huyu shetani?
How does this Satan says?
Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 4 na wa 5.
The book of Genesis, chapter
Sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5.
3, verse 4.
Biblia inaniambia, Biblia yangu inaniambia, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5.
The Bible says, my Bible says,
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
and the serpent said unto the woman, ye shall not surely die. For the God doth know that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be open, and ye shall be as gods, knowing good and evil.
Mkijua mema na mabaya.
Knowing good and evil.
Na kauli ya kwanza leo nitaelezea zaidi kauli ya kwanza
And you know the first statement, just I will explain just only one statement, which he says, surely you will not die.
ambayo alisema kwamba hakika hamtakufa. Unaposoma mstari ule wa 4, hakika hamtakufa.
When you read verse 4, surely you will not die.
Alimaanisha nini shetani aliposema hivyo?
What does the Satan mean?
Maana leo ukipita kwenye status utaona RIP, utaona rest in peace, utaona mtu kwenye Facebook mama yake amefariki, mwanawe au mtoto wake au mke wake au mume wake amefariki, au rafiki yake tu, alafu anaanza kuongea naye, rafiki yangu tulikupenda sana,
But you know, today when you look at the status, you can see RIP, rest in peace. You can see in Facebook, a mother died, a daughter or whatever it can, or friends. Sometimes they start to speak. My friend, we love you so much.
ulifanya mambo makubwa sana.
You have done a lot of things.
Hapo unaongea na huo ni umizimu,
That is
spiritualism.
spiritualism.
Mwambie akiwa hai.
Just tell him, and when you put on status, just not like you speak with him.
Kama unaweka status usiandike kama unaongea naye. Heri labda useme heri wafu wafao katika Bwana, tujue ameshafariki.
Just when you say, yeah, just.
Ila unapoongea naye yeye kwamba nakukumbuka sana mama, hayo ni maneno ambayo hayatoki kwa Mungu.
But when you speak with him, I remember so. That's the word that not come from God.
Alisema hakika hamtakufa.
He says, surely you will not die.
Alimaanisha kwamba hakuna kifo.
He says, there is no death.
Alimaanisha kwamba hakuna kifo kabisa.
There is no death totally.
Na maana ya pili alimaanisha kwamba kama ya kwanza inasema hakuna kifo, basi ya pili alimaanisha binadamu hafi kabisa.
The second meaning, he means, and he say, a human never die.
Binadamu hapatikani na mauti, huishi milele, huishi milele.
Human may not encounter by death. They live eternally. They live eternally.
Human being are immortal,
Binadamu ni watu wanaoishi milele.
hawafi kabisa.
They do not die.
Na huu uongo wa kisasa ni upi ambao unaendelezwa na shetani leo?
And can we know these modern liars?
Cha kwanza ni kile kinachosemwa kuna upendo na furaha ng'ambo ya kaburi.
The first thing, what they called, there is a love and peace beyond the grave.
Baada ya kifo kuna raha, kuna kwenda kuenjoy mbinguni.
After death, there is a happiness. There is kufurahi.
Wanadai roho inaenda kupata raha.
They say that spirit is going to enjoy.
Huo ndio uongo waliosema hakika hamtakufa.
That is a lie. They say, surely you will not die.
Wanasema kuna mateso yale kuna raha ya milele, furaha ya milele baada ya kifo.
They say there is tribulation, the happiness of eternity.
Uongo wa pili ambao unaendelea kuongezeka ni kuwasiliana na wafu,
The second lie, which is spread, just to communicate with
kwenda makaburini kuwaomba watu waliokufa, Kuhusiana na wapendwa wetu waliolala,
dead, dead people. Just to mingle with dead people who died.
waliokufa. Yaani imani ya kuongea na wafu.
Just the belief of speaking with people.
Na ndiyo hiyo tunaita umizimu.
That's we call spiritualism.
Mtu anaenda kaburini, anaomba mababu wake wa zamani.
Someone go on the grave, they pray for ancestors.
Hapo unaongea na mapepo tu, mimi nakwambia leo.
That's you speak with demons, I tell you today.
Hapo mtu akifa anakufa kabisa.
A person when they die, he died totally.
Labda ili uweze kunielewa.
I want you to understand me something.
Labda ili uweze kunielewa.
I want you to understand me.
Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7 nasema,
The book of Genesis, verse chapter 2, verse, as a human being created, how does he?
mwanadamu alipoumbwa aliumbwaje? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
The Lord God formed a man of a dust,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
and he breathed into his nostril
mtu akawa nafsi hai.
the breath of life, and man became a living soul.
Yaani Bwana Mungu
Lord God, when he make a dust, the person was not alive until
alipofanya mavumbi ya ardhi, yule mtu alikuwa bado hayuko hai, isipokuwa mpaka pale alipompulizia puani pumzi ya uhai,
he breathed the breath of life, and a man become a living soul.
ndiyo mtu akawa hai. Ndiyo hapo tunaona mtu akatembea,
That's why I see a man walks.
akaongea, akatafsiri, akamwona mwanamke baadaye, akampata mke wake.
They start to speak, then he see a woman.
Na wakati huo unapo mwili
And that time, at that time a body, before to get that spirit, that we call the spirit of God or the breath of life.
kabla hujapata ile roho ambayo ndio pumzi ya Mungu, inakuwa ni mavumbi tu, udongo ambao hauna uhai wowote, inanimate, bila uhai,
It's just a dust that has nothing or inanimate, without a living, without any understanding or unconscious, without any unconscious.
bila kuwa na ufahamu wowote, au unconscious, bila kuwa na ufahamu wowote. Ni kama zaidi ya kuzirai, hujui chochote,
It's just like to paralyze, just a shock, a dust.
udongo tu ambao uko hapo, kutokuwa na uwezo hata wa kujihamisha, kusogeza hivi, kutokuwa na mtu anakuwa hakuna chochote, ni mwili tu.
There is no any power to move. It's like nothing. It was nothing there.
Hata unapokufa inakuwa ni hivyo hivyo, kwa sababu unarudi kwenye udongo.
So until when you die, it's the same. Because you come as a dust, even spirit, which is the breath of life, the breath of God, it's go to God.
Na roho ambayo ndio pumzi ya uhai, pumzi ya Mungu, inamrudia Mungu. Na ni huo ni uwezo wa Mungu.
And that is the power of God.
Sasa na kuchukua ule mpira, unatoa tu upepo.
It's like you take a ball, you remove the air.
Ule upepo hauendi kuishi popote.
The air is not going somewhere.
Ni uwezo wa Mungu wa sisi kuishi.
It's the power of God.
Ndiyo maana Biblia inasema hakuna utofauti
That's why the Bible says there is no difference
kati ya wema na waovu wanapokuwa wanakufa.
between good and evil while they are dying.
Wote wanakuwa tu wamelala usingizi mpaka siku Yesu anaporudi mara ya pili.
All they sleep until the day of Jesus.
Yakobo 2:26 anasema,
Also the book of Jacob,
2:26, mwili pasipo roho umekufa.
the book of James 2 verse 6.
Ni hivyo tu, mwili bila roho umekufa.
The body without a breath of life is dead.
Rafiki yangu, nataka nikwambie jambo moja.
My friend, I want to tell you something.
Kibiblia, nafsi ni kiumbe hai.
In the Bible, the spirit, it is it's like a living soul.
Nafsi haina yani kibiblia ukisema nafsi ndio hiyo kiumbe hai ambaye anaishi.
A spirit in the Bible, biblically, when you say about spirit, it's a living body or living organism.
Viumbe hai hawana nafsi,
Living organism, they don't have a soul.
ila viumbe hai ni nafsi.
But a living organism, they are a soul.
Na neno la Kiebrania ambayo inatumika kueleza neno nafsi
Hebrew words, which use it to explain about soul, they call it nefesh.
linaitwa nefeshi. Na inamaanisha nafsi, inamaanisha mwanadamu au mtu,
It means a soul. It means a human or a person.
linamaanisha kiumbe au viumbe hai, inamaanisha maisha.
A living being. It means a life.
Kwa hiyo nefesh ambaye ndiyo kiumbe hai, ambaye ndiyo huyu brother, ambaye ndiyo mwanadamu, ambaye ndiyo nafsi yenyewe, kiumbe hai.
So nefesh, as a living organism, it is me, brother, who is a human, who is a soul.
Ili iwe kiumbe hai,
For me to be a soul,
Kiebrania lazima iungane na vitu viwili.
to be a living soul, I'm supposed to have two things.
Cha kwanza ni udongo, mavumbi ya ardhi ambayo Mungu anayatengeneza na afinyanga ili kutengeneza mwili.
First, dust, a dust where God molded to create a body.
Baada ya ule mwili kupatikana ambao ameumba Mungu mwenyewe, si mwanadamu, anaungana na kitu kingine kinaitwa roho.
After a body to be created, who God created, he take Another thing which is spirit or breath of life.
au pumzi ya uhai, ambayo Kiebrania inaitwa ruach.
In Hebrew, it's called ruach.
Ruach ndiyo pumzi ya uhai.
Ruach, a breath of life.
Ruach ndiyo roho.
Ruach, it is a soul, a spirit.
Ukisikia spirit, ukisikia roho ikamtoka,
So when you hear the spirit go, it's that a ruach, the breath of life.
ndiyo hiyo ruach ambayo ndiyo pumzi ya Mungu ya uhai, au ndiyo kupumua au pumzi.
So just to breath or breath.
Ufahamu huo unaitwa roho,
That understanding is called spirit.
ambao ukiingia kwako ukaungana na mwili unakuwa kiumbe hai.
So while it's going inside you and join with your body, you become a living creature.
Na ili uweze kufa unatenganisha tu, ni mahesabu tu.
And for you to die, you just separate. In just small mathematics.
Unachukua ruach ambaye ndio roho, unachukua na hii ambayo ni mwili, mavumbi, ukiunganisha unampata Juguni, David Junguni, unampata kiumbe hai ambaye ndiye anaishi.
You take your ruach, which is spirit, and you take the body, the dust. When you get me, David. You get a human creature, a living creature.
Ukitaka kutenganisha ili huyu asiwepo, na unachukua ile pumzi ya uhai ambayo haionekani.
When you want to separate, for me not to be alive, you take the breath of life, which you cannot see.
Hapa niwaonyesha tu kama mfano, ila haionekani.
This is like an example. You cannot see.
Uwezo wa Mungu wa kuleta uhai unaoitwa roho unauondoa, unabaki na hiki ambayo ni limwili tu.
That's a power of God, which is called spirit. You remove it. You remain with body.
Na hili limwili halina chochote
And this body is nothing.
wala halipumui pasipo roho.
And is not breath without spirit.
Ndio maana Biblia inasema mtu huyu ambaye anakuwa kiumbe hai sasa,
That's why the Bible says, this living creature,
mwili unapokuwa umeungana na roho, unatengeza hiyo nefesh ambayo ni nafsi, ambayo ni mwanadamu kiumbe hai, anakuwa amekamilika katika nyanja ya kiroho,
when body is combined with spirit, it creates a nephesh, which is a spirit, which is a human, a person. He is complete in spiritual aspect,
katika nyanja ya kiakili, katika mwili ambao unaofanya kazi.
in mental aspect, in physiological working body.
Na hapa roho inapoondoka, Biblia inasema roho inakufa.
And when both the spirit goes, the spirit dies.
Ezekieli 18 fungu la 4 anasema
The book of Ezekiel 18:4.
roho itendayo dhambi
The wicked spirit,
ndiyo itakayokufa.
it will die.
Ufunuo 16 fungu la 3
Or even Revelation 16 says, he says,
anasema vitu vyenye roho ya uhai
things carried spiritual entity
katika bahari vikafa, vyenye roho ya uhai vikafa.
on the ocean dies, all with a spirit of river.
Kumbe roho huwa inakufa.
So spirit die.
Ndiyo maana mwanadamu alipotenda dhambi,
That's why a person commits sin.
Mwanzo 3:19 Biblia inasema kwamba kwa jasho lako utakula,
When you read the book of Genesis 11, the Bible says, by
utakula mpaka utakapoirudia ardhi,
the hard fighting you will eat
na mpaka utakapoirudia ile ardhi ambayo katika hiyo ilitwaliwa.
until you come back to the soil. Until that you have been created.
Maana u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi.
Because you are a dust, and you will be returning to dust.
Utarudi.
You will be returning.
Mhubiri 12 fungu la 7, Biblia yangu inaniambia
Ecclesiastes, the Bible says in the book of Ecclesiastes,
nayo mavumbi, mtu anapokufa sasa, nayo mavumbi kuirudia nchi
and the dust, when a person dies, and the dust back to a soil as it was.
kama yalivyokuwa. Yalikuwa hayawezi hata kufanya chochote, yalikuwa hayana uhai wala utambuzi,
It was even inability to move or having understanding.
yanarudi kule kule, mwili unakuwa umekufa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
They return as it was. And the spirit returned to God who gave it.
Mwili unarudi mavumbini, ardhini, na roho inamrudia Mungu,
And the body go to him on the soil. And the soul go to God.
na mtu anakuwa amekufa kabisa.
And the person died totally.
Na je, huyu ambaye amekufa anajua chochote?
And the person who died, he know anything?
Labda kuna harufu anajua labda.
Maybe there is a certain thing he know.
Mhubiri 9 mstari wa 5 anasema, kwa sababu walio hai.
Ecclesiastes 9 verse 5, for the living people,
Wewe mtoto mzuri hapa ambaye unafuatilia kutoka pale Mbeya na Dodoma na Iringa na Dar es Salaam,
you are a good person, you follow from Mbeya, Iringa, and Dar es Salaam.
basi wewe kijana mtanashati unayetufuatilia kutoka popote pale,
Yeah. You're a smart man, you're watching us when you follow us.
unatusikiliza, unasema tunafahamu kwamba tutakufa, maana sisi tuko hai, lakini wafu hawajui neno lolote.
We know that we will die because we are alive, but they did know not.
Mstari wa 10,
The verse 10.
kule ufanya kazi kwa sasa hivi, fanya kwa nguvu zote,
Whatsoever thy hand findeth to do, do it with a might.
Maana hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
For there is no work, no device, no knowledge, no wisdom in the grave whither thou goest.
Hakuna kazi, hakuna chochote ikiwa utafariki.
There is no any work if you die.
Ayubu 12, Ayubu 14, Ayubu sura ile ya 14
When you read the book of Job 14, the book of Job 14,
mstari ule wa 14,
the verse 14.
pengine tusome mstari wa 12, anasema
Let's start by 12.
mwanadamu anapokufa
So man lieth down
ni vivyo mwanadamu,
and the riseth not.
mstari wa 12, ni vivyo mwanadamu hulala chini,
Yes. So man lieth down and riseth not,
asiinuke hata wakati wa mbingu kutokuwako tena.
till the heavens be no more.
Hawataamka wala kuamshwa usingizini.
They shall not awake, nor be raised out of their sleep.
Kumbe mtu anapokufa analala tu usingizi,
So when a person dies, he sleeps.
hata kama mtalia kiasi gani
When you mourning, they know nothing.
hajui chochote. Naelewa habari ya kufiwa, maana mimi nimefiwa.
I understand about losing. He also lost the mother.
Nilifiwa na mama yangu zamani, nikafiwa na baba yangu zamani, nikafiwa na bibi yangu aliyenilea, nikafiwa na babu yangu aliyekuwa ananilea.
He lost mother, the father. He lost the father, a grandmother. Also, a grandfather who...
Naelewa habari ya maumivu ya kifo, na naelewa shetani anavyotesa watu, lakini wanapokufa hawatainuka tena mpaka Yesu atakapopiga parapanda ya kuamsha wafu,
I understand about bereavement. I know how he tempted people. But when people die, they will not until Jesus come up with a trumpet.
ambao watakaomwamini Yesu jioni ya leo wakafuata amri zake, Biblia inasema watafufuliwa kwanza na watairisi ile nchi.
For those who believe Jesus and follow his commandment, the Bible says they will be resurrected first and they will inherit the kingdom.
Lakini wale wafu ambao walikufa katika dhambi
But all those who die before,
watasubiri mauti ya pili, ufufuo wa pili, ambao hautakuwa na nguvu,
they will remain, which there is no any power for them.
ambayo itakuwa ni kusubiria tu moto wa milele, moto.
It's just waiting on eternal fire.
Hakuna kazi wala shauri uendako wewe.
There is no any work for them.
Nani ambaye hafi peke yake?
Who is not dying?
Kwa sababu tumeona wanadamu wote wanakufa.
Because we see all men die, even a spirit die.
Tumeona roho inakufa. Tumeona mwili wenyewe, roho inapokufa na mwili umekufa.
Even when the also body die,
Nani ambaye hafi peke yake?
who can never die?
Ni Mungu ambaye anaishi milele.
It is only God who living forever.
Ndio maana Timotheo wa kwanza 6
That's why when you read the first Timothy,
mstari wa 15 na 16.
when you read the book 16 and
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15.
the first Timothy 6,
Utagundua kwamba ambaye hafi ni Mungu mwenyewe.
you understand that only God, he did not die.
Utaniuliza, mbona Yesu alikuja akatufia msalabani
You can wonder why Jesus died on the cross.
na alikuwa mwanadamu 100%?
Also, he was 100% a human.
Kumbuka Yesu alikuwa ni Mungu 100% pia, ambaye alichukua umbo, alivaa umbo la mwanadamu, akafanyika mwili, akawa mtii hata msalaba.
He also was God who dwell in human body, and he make us and he be humble until death.
Kwa ule mwili wa mwanadamu ndio uliokufa msalabani,
So bodily humans die on the cross, and he died for this body of spirit.
akaufia huu mwili wa dhambi, lakini ile nafsi ya uungu ya Yesu haikufa.
But the Trinity and divine godly body did not die.
Ila kwa sababu aliamua kuwa mwanadamu 100%, akawa mkamilifu, akaishinda dhambi, akatushindia pale msalabani.
So because he was 100, he was a perfect. He conquered sin. He manifested on the cross.
Ndiyo maana wanadamu tumeokolewa, na hiyo ndiyo siri ambayo tutajifunza milele na milele.
That's why we have been saved. And that is a secret we will learn.
Lakini Mungu hapatikani na mauti.
But God will never have the first, the Bible says,
Timotheo wa kwanza 6:15 anasema, mwenye uweza peke yake,
which in his times,
mfalme wa wafalme
the King of Kings, a Lord of the Lord, for him himself, he will not find it with death.
na Bwana wa mabwana, ambaye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
He set upon an attached or attacked fire,
Katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
on unreached illumination.
Mungu peke yake hapatikani na mauti, ila wengine wote tunakufa.
Only God can never die, but other people will die.
Na ndiyo maana anaeleza, anasema kwamba wale ambao sisi ambao tunakufa sasa hivi, siku ya mwisho Yesu atatupatia nguvu za kushinda mauti.
And that's why he also says, for us we die today, and The last day, Jesus will give us a power to conquer.
Korinto wa kwanza 15:51 anaeleza, anasema kifo ni usingizi tu, Yesu atatufufua.
When you read the book of 1 Corinthians, he also says, death is a sleeping. Jesus will select us.
Anasema Korinto wa kwanza 15:51, wakati wa angalieni nawaambia ninyi siri,
He says, when you read the 1 Corinthians, just I'm telling secret.
hatutabadilika, hatutalala sote,
We will not lie, all of us,
lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua,
but we all will change. For 1 minute to cringe up and open up.
wakati wa parapanda ya mwisho.
And the final trumpet,
Maana parapanda italia, parapanda italia, maana parapanda italia,
trumpet will be falling. The trumpet will speak up.
maana parapanda italia,
For that trumpet will be blown.
na wafu walio watafufuliwa.
And those who die will be resurrected.
53 anasema maana huu mwili huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wakufa uvae kutokufa.
59. For this body, which is can be destroyed, to receive being undestroyed. For this which is die, to wear undeath body.
Huu mwili ambao unakufa utavaa kutokufa siku ya mwisho.
For this body which is die, will be undead.
Mnasemaje wapendwa? Mnasemaje?
How do you say it, church?
Wangapi wanatamani kuvaa kutokufa siku ya mwisho?
How many of you do you wish not to die?
Na Bwana awabariki kama ni wewe uko miongoni mwao na haujabatizwa.
Just one among them, you're not baptized.
Nitakapomalizia somo hili, ili uweze kufufuliwa, jitoe uweze kubatizwa.
While we are unending. For you be to be resurrected, just devote yourself to be baptized.
Jitoe uweze kubatizwa. Watu wanaosema kwamba roho haifi ni kina nani basi?
Devoted yourself. The others say the soul is mortal.
Maana tumeona ni umizimu tu, ni shetani mwenyewe, na ni yeye ambaye anawapatia hayo mashauri watu wengine.
We look at and spiritualism. And it's the one who counsel them.
Korinto wa pili 11 anasema
The First Corinthians 11, the Bible says,
mstari wa 13 na kuendelea,
13 to continue.
maana watu hao ni mitume wa uongo
For those people are false apostles who they work with.
watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa malaika wa nuru,
They turn themselves to be a beauty or a apostle of Christ.
wawe mfano wa mitume wa Kristo. Anasema wala si ajabu,
Just is not unusual, because Satan himself,
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe malaika wa nuru.
he can change to be an angel of light.
Basi si neno kubwa
Just it's not a huge word
watu watumishi wake nao wajigeuze wawe mfano watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na haki na kazi zao.
for his servants also to change to be a righteous servant. At the end, it will be as their work.
Ni roho za mashetani ambazo zinajigeuza.
It is evil spirit that change.
Acha kuamini waganga ambao wanadanganya.
Just do not believe those witch.
Usiamini wachawi.
Do not go to sorcerers.
Acha ibada za wafu mpendwa, ibada za makaburini, kupiga ramli,
Just leave those worship of death in the grave. Just to go to diagnose, to pray for the dead people and to give offering.
kuombea wafu na kuwaomba wafu na kuwatolea sadaka nyingi. Shetani ndio huwa anatukuzwa pale.
Only Satan is praised there.
Shetani ndio huwa anatukuzwa pale.
Only Satan is praised there.
Unaweza kaniuliza, hawa ambao huwa wanaenda makaburini, je, inawezekana tukaongea na wafu?
You can ask me something. For those who go in the grave, can we speak with all those who die?
Tumeona kwamba je, inawezekana tukaongea na wafu?
Can we speak with them?
Haiwezekani.
Impossible.
Maana Yesu alisema kifo ni kama usingizi.
For Jesus says, death is like a sleep.
Danieli 12 fungu la 2 anasema tena wengi walalao katika mavumbi ya ardhi
When you read the book of Daniel, many of them who lie on the dust, they will be awakened.
wataamshwa, wengine wapate heshima milele,
Others to be respected forever.
wengine ni aibu na kudharauliwa milele.
Others to receive an appreciation.
Kwa hiyo huwezi kuongea na watu waliokufa.
So you cannot speak with them.
Yesu alipofanya muujiza wa Lazaro, Yohana 11 fungu la 11 na 14, alisema na rafiki yetu Lazaro amelala, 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 na mimi naenda nipate kumwamsha.
When Jesus do a miracle by Lazarus, when you read the book of John, he says, our friend Lazarus, he is sleeping. He is sleeping. Just I'm going to awaken him.
Wanafunzi wakamwambia, kama ndiyo hivyo Yesu, sasa ya nini twende kwa Lazaro tena?
The apostle says, if it is that Jesus, so that's why we go to, he can wake up again himself.
Ataamka mwenyewe. Ndiyo mstari wa 14 Yohana 11 anasema Lazaro akasema, Yesu akasema waziwazi, rafiki yetu Lazaro amekufa.
That's why the book of John says. And Jesus said openly, our friend Lazarus died.
Na Yesu akaenda akamfufua mtu ambaye alikaa siku 4 kaburini.
And Jesus go and resurrected a person who lied down for 4 days.
Matendo unaposoma sura ya pili anasema hata Daudi mwenyewe hakupaa mbinguni, maana kaburi lake liko hata sasa.
When you read the book of Acts 2, even David himself does not descending, even the grave. It is, and to sleep
Kulala inaashiria kwamba ni kifo cha Yesu.
illustrate the death of Jesus.
Na unapokuwa umelala unatumaini kwamba utaamka kesho.
When you are sleeping, when you are hoping you will arise at home, those who die in Christ, those who die in the Christ, they have hope to be awakened again.
Ndiyo hivyo, waliolala katika Kristo, waliokufa katika Kristo wanatumaini kwamba wataamka tena, wataamshwa tena siku Yesu akirudi mara ya pili.
They will be awakened when Jesus comes again.
Na kama ilivyo ambao mtu anaamka, ndio huo ufufuo ambao Yesu atakuja tufufue.
As we see when a person wake up, it is a resurrection when Jesus comes.
Thesalonika wa kwanza 4:15 16.
The First Thessalonians 4 also it indicates.
Kitabu cha Kumbukumbu 18 fungu la 10 na 11 inakataza kabisa kufanya mawasiliano na watu waliokufa.
Also the book of Deuteronomy says, it's exhibit to speak with them.
Inakataza kabisa. Kumbukumbu 18
Also Deuteronomy 18
fungu la 10 anaeleza, anasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto,
verse 10. There shall not be found among you one who maketh his son or daughter pass unto fire,
wala mtu asionekane atazamaye bao,
or that you this divination,
wala atazamaye nyakati mbaya,
or an observe tough time,
wala mwenye kubashiri, wala msihiri,
or encounter or witch,
wala mtu alogae.
or a charmer, yeah, or a charmer,
11, wala kwa kupiga mafundo,
or consulter with familiar,
wala mtu apandishaye pepo,
consultant with familiar spirit, or wizard,
wala mchawi. Sikiliza vizuri, wala mtu aombaye wafu.
or a person who necromancer.
Asionekane mtu anayeomba wafu kati yenu.
We shall not see a person who necromancer.
Ndiyo maana Biblia inakazia zaidi kitabu cha Isaya sura ya 8.
That's why the Bible says, when we read the book of Isaiah,
Isaya sura ya 8 mstari wa 19. Neno la Bwana linaeleza, inasema kwamba na wakati watakapokuambia, kuna watu watakushawishi, mbona unaumwa sana wewe binti, mbona kuna mambo fulani yamekutokea. Watakapokuambia, Isaya 8 mstari wa 19, na wakati watakapokuambia
when people, they will say to you, yes, and the time where they will tell you,
tafuta habari kwa watu wenye pepo
seek unto them that have familiar spirit, and unto wizard that peep, and the martyrs,
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, na kwa tafuta habari kwa watu kama hao.
and finding news like them.
Je, haipasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Should not people seek unto their God?
Je, waende kwa watu waliokufa
For the living to the dead?
kwa ajili ya watu walio hai?
For the people who are alive?
Biblia inakataa, inasema kufuata amri na sheria na ushuhuda wake.
You know, the Bible is going against that he wants to follow a commandment and testimony.
Na ndiyo maana na mfalme Sauli alipofanya mambo mabaya yale,
And that's why, even as we know the King Saul,
ambaye alienda kuomba kwa wafu,
he got to the deaf people,
kwa yule mama wa Endori, mwanamke wa Endori, akaletewa Samueli.
a mother of the Endor, a woman at Endor. He visualized a Samuel.
Ndio hiyo miujiza ambayo shetani anaifanya.
And those are the miracles even devil commits.
Watu wanaomba mapepo, wanaomba makaburini.
You know, people are praying for demons.
Unamwona mama yako amekuja na nguo zile zile alizokuwa anavaa, sauti ile ile ya baba yako,
You see your mother is coming. And the same crosses she wear, the same voices of your father.
kumbe ni shetani lipepo.
Just it's a devil.
Anasema hizo ni roho zinazoangusha watu.
And he says, that is a road that's falling people.
Na ndio maana unaposoma Samueli wa kwanza 28 utaisoma hiyo story yote, fungu la 3 hadi 25.
That's when you read the first Samuel 28, you will read the rest of story, the verse 3 up to 25.
Yule hakuwa Samueli, bali ni malaika aliyeanguka, na ilikuwa ni roho ya kishetani inayojigeuza iwe roho malaika wa wema.
He was not a Samuel. He was a falling angel. It was evil spirit who turned to be a good spirit.
Kwenda katika ibada hizo Mungu anachukizwa.
To go on that worship, that is rebel against God.
Ndiyo maana Nyakati wa kwanza 10 fungu la 13,
When you read the First Chronicles
Nyakati wa kwanza 10:13, ili uweze kunielewa vizuri zaidi.
chapter 10, verse 13, when Saul committed all those things, it was an evil against God.
Sauli alipofanya hayo mambo ilikuwa dhambi mbele za Bwana. Akafa Sauli.
He died.
Anasema basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika,
The Bible says, so Saul died for his transgression, which he committed against the Lord, even against the word of Lord.
na tena kwa kutaka shauri
And you know, again, by what the counsel
kwa mwenye pepo wa utambuzi
for the person of familiar spirit to inquire of him.
aulize kwake. Ameenda kwa watu wanaoamsha wafu.
For he go to a familiar people with evil spirit.
Biblia inaniambia Sauli akafa kabisa.
The soul dies.
Kwa hiyo habari njema ni kwamba acha hayo mambo,
The good news we tell you, just
kwa sababu pale ni roho mbaya na kuwepo.
abandon it.
Nataka niwatie moyo jioni leo napomalizia somo la leo kwamba kuna tumaini, lipo tumaini kwa waliokufa.
I want to encourage you while I'm in ending. There is a hope. There is a hope a person who died.
Ni kweli inawezekana umefiwa na mwenzi wako,
It is true you have lost a partner.
inawezekana umefiwa na watoto wako, inawezekana umefiwa na wazazi wako, inawezekana umefiwa na rafiki yako kipenzi, swahiba wako,
Just maybe your children. Maybe your parent. Maybe your close friend. Your beautiful friend.
jirani yako, mtu uliyesoma naye chuoni au shuleni, mtu unayefanya naye kazi ofisini, mshiriki mwenzako unayeabudu naye, mfanyabiashara mwenzako amefariki.
Your neighbor. Your classmate. Your colleagues. Another fellow. Your friend. Maybe she or he died.
Habari njema ni kwamba heri wafu wafao katika Kristo tangu sasa.
I want to tell you something. Good news. It is better for those who die with Christ.
Ni vyema ukaandaa matendo yako leo, maana hakuna nafasi ya pili kwamba umeenda toharani umeombewa.
It is good to prepare yourself. There is no second chance. So just when you go there to be, when you die, you die totally.
Ukifa umekufa kabisa, hakuna nafasi ya pili.
There is no another chance.
Mwamini Yesu Kristo leo ili uweze kupata ondoleo la dhambi, ili uweze kusamehewa dhambi zako, ili Yesu akirudi mara ya pili aje akufufue.
Believe Jesus for you to be repentant and forgiven. When Jesus comes again, he may resurrect you.
Kama utakufa hamna hata kwamba utaumia popote.
When you will die, just not a part to be heartened.
Ni kama umelala usingizi tu usiku, tena bila usingizi bila kuumwa hata na mbu.
You will sleep as you sleep at night, without any effect of those annoyances.
Hata kama wangeweka mzigo mkubwa kiasi gani, hujui chochote, unasubiri sauti ya Yesu mwenyewe.
Even they put a lot of load, you will know nothing. You will remain the voice of Jesus.
Kwa hiyo hata ndio maana Paulo anasema
That's why Paul says,
haina haja ya kuumia sana,
there is no need to be heartened.
farijianeni kwa maneno hayo.
Just encouraged by that word when you are bereaved.
Unapokuwa umefiwa, tafuta faraja kwa Yesu.
Find a comfort from Jesus.
Kuna wengine wakadai, mbona Lazaro, tuliona mfano wa tajiri Lazaro,
You know, other people claim, while Lazarus, we see an example.
tukaona tajiri anateseka, Lazaro yeye anakula bata.
We see the rich man who was devastated, but Lazarus in pressure.
Kumbe watu wanaishi bwana.
You know, people that live.
Na nataka nikwambie huo ni mfano kama mfano wa mpanzi.
That it was an illustration.
Na Yesu alitoa mfano huo kwa sababu alikuwa anaongea na Mafarisayo waliokuwa wanaamini kwamba mtu akifa hafi.
That's give that illustration. He want to speak with Pharisees who believe when a person dies,
Na huo mfumo alitoa kwa shetani.
and that they get from devil.
Na pale pale na yeye akatoa mfano.
The same he give that example.
Ilikuwa sio jambo halisia, kwa sababu kama wewe utasema mtu hafi,
It was not an reality because when you say a person is not die,
utadai kwamba roho ndio haifi,
you will claim the soul is not die
maana mwili tumeuzika na tumeona mifupa hii hapa.
because the body we put, we see the bones.
Kwa hiyo mnajifichia kwamba
So you encounter yourself inside there.
roho ndio haifi, roho ndio inapata raha.
The soul is never dying. It's just a pressure.
Sasa nakuuliza kulingana na hili fungu, tunaona kabisa wanajibizana, maana ni mfano kwamba chukua kidole chako uchovye kwenye maji uniwekee kwenye ulimi.
I am asking. We see totally they speak because it is an example. Just take your finger and just draw in the water and put on my tongue.
Sasa hiyo roho imetoa wapi tena mkono?
So where does they get that spirit?
Imetoa wapi tena mkono wa kuchovya?
Where they get that hand?
Ni kitu ambacho hakipo.
It is a vain.
Kwa hiyo unajipinga mwenyewe.
It's just, it contradicts itself.
Na kwa sababu Yesu alisema kwamba mtu anapokufa ni sawa sana amelala usingizi.
And because Jesus, he says, when a person dies, it's like sleeping.
Huo mfano hawezi kusema kwamba mtu anapokufa anaendelea kuwa hai.
That example does not mean when a person dies, is never living.
Lakini kulingana na mfano huu pia ambao tunauona unaeleza kwamba mtu ni kama wanaishi hivi.
By that example, as we see, it shows like a person is living.
Unaondoa
It's removed
ile wazo kwamba
that understanding
hakuna uzima wa milele, hakuna zawadi ya milele siku ya mwisho.
there is no eternal life. There is no gift of eternal.
Sasa Yesu atarudi saa ngapi sasa?
So So when Jesus comes,
Maana tayari atarudi lini?
so when he will,
Maana mtu amekufa tayari ameshapata uzima.
a person is die and they get to be alive.
Kwa hubiri la kusema Yesu anarudi mara ya pili itakuwa la uongo.
So the proclaim or sermon of Jesus to be returned back, it will be false.
Maana anakuja kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
He will pay according to our deeds.
Kama ni mwema unapata uzima wa milele.
If a good, you will be eternal life.
Kama ni muovu utaangamia.
If you will be evil, you will be vanished.
Ukisema roho haifi au mtu hafi,
When you say a person does not die,
unasema Yesu alidanganya alivyosema kwamba
you say Jesus is liar.
tazama narudi tena kuwachukua
Behold, I'm coming to take you.
ili kumlipa kila mtu kadri alivyotenda.
Just to pay as a person deeds.
Nenda kuwajengea mji.
I'm going to create a mansion.
Sasa mji wa nini wakati watu wanaendelea kuishi?
So a city or mansion for what?
Alafu swali jingine, unaposema mtu anapokufa roho zinaenda kwenye kifua cha Ibrahimu.
Another question. When you say when a person dies, the spirits go to the chest of Abraham.
Kifua cha Ibrahimu akijajaa tu mpaka leo, rafiki yangu, mabilioni yote ya watu hao.
Can we ask yourself, those billions of people who die?
Alafu Ibrahimu ambaye ameishi tu miaka ya karibu tu hapa baada ya gharika.
Abraham died only after floods.
Wale watu kabla ya gharika waliokufa kina Adam, roho zao ziko wapi?
Those people after floods, where does it go?
Zilienda kwenye kifua cha nani? Huo ni mfano tu, ulikuwa mfano.
That is an illustration.
Na ndiyo maana na alikuwa anamaanisha kwamba ukitaka kuokolewa ni sasa ukiwa hai.
That's why they mean when you want to be helped, you want to be alive.
Usisubiri mpaka ufe.
Don't wait until you die.
Hakuna nafasi ya pili tena.
There is no that opportunity.
Ndiyo maana alionekana hakuna, hawezi kumpatia chochote ambaye amekufa.
That's why there is no anything to give a person who died.
Na akasema labda nenda basi ukawaambie ndugu zangu
And he said, maybe you may go to tell my colleagues who are still alive.
ambao bado hawajafa. Bado akasema wasipowasikia Musa na manabii, hata mtu angefufuliwa hawezi kumsikiliza neno.
And also he said, if they did not listen Moses and prophets, even a person when resurrected, they will not listen the word.
Kwa ni leo ukiwa hai, leo ndio nafasi ya kuokolewa.
So today, when you are alive, today you want to be helped.
Lakini alimaanisha pia kuokolewa hakupimwi na mali ulizonazo
Also, he means to be saved is not about the property you have or the fame you have,
na familia, ule umaarufu ulio nao, na ule mambo makubwa unayoyatenda katika jamii, utajiri ulio nao, sio garantia ya kufanya uokolewe.
the great thing you have done by your community, the richness, wealth. Haikupi sababu ya kuweza kuokolewa.
Ndiyo maana maskini aliyetenda mema akaonyeshwa ni kana kwamba, sababu ni mfano, alitenda mema na ataokolewa siku ya mwisho.
That's why poor people who do good, they have been shown. It's like it's like nation. He did good.
Kwa hiyo wapendwa, huo mfano ni mfano tu, sio jambo halisi.
Our friends, that is an illustration.
Kama mpanzi alivyopanda zile mbegu.
As a sower put a seed.
Jioni ya leo ninapotaka kufunga,
And this evening, while I'm in end, I want to encourage you.
nataka niwatie moyo. Biblia inaniambia kwamba msifadhaike mioyoni mwenu.
The Bible says, do not dismayed in your heart.
Mnamwamini Mungu, tumwamini na Yesu pia.
You believe in God? Let we believe in Jesus.
Nyumbani mwa Baba yake kuna makao mengi ameenda kutuandalia.
In the Father's house, there is a lot of mansions.
Atarudi tena tuchukue, ili alipo yeye na sisi tuwepo.
He will come again to take us home. While he was, maybe we asked to be there.
Yohana 5:28-29.
The First John 5 says also Jesus said, just not wonder by that word.
Yesu anasema msistajabie maneno hayo, maana saa inakuja watu wote walio makaburini wataisikia sauti yake, nao waliotenda mema watafufuliwa wapate uzima wa milele, waliotenda mabaya watapata hukumu.
There is a time is coming. All those who are buried, they will hear my voice. For those who good deeds, they will be resurrected to get eternal life. For those who do evil, they will be judged.
Na mimi nakutia moyo jioni ya leo, tunapotaka kwenda kuomba, kama umewahi kufiwa, Ufunuo 21 fungu la 4 anasema,
I encourage you while we are going to pray, when you have been experienced bereavement, the first Revelation 21, Bible says, He will wipe all tears.
na atafuta machozi, atafuta kila chozi katika macho yao, wala maombolezo yatakuwapo tena, wala kilio kitakuwapo tena, wala maumivu yatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
He will wipe all tears in your eyes. There is no any mourning, no crying, no pain. For the former things have passed away.
Yesu anatupenda ajabu.
Jesus loves us wonderfully.
Wangapi jioni ya leo wanasema, Yesu, natamani unifute machozi yangu, nimelia sana, nimeteseka sana, naomba leo unisaidie nipate tumaini, nipate amani moyoni.
How many of you in this evening? Oh, Jesus, wipe away. I was crying. I was being pained. Oh, Lord, help me. I want to get hope. I want to get peace.
Unaweza ukasimama kama kuna mtu wa namna hiyo, tuombe pamoja naye.
Can you stand if you have a person like that?
Unaweza ukasimama.
Can you stand?
Yesu akufute machozi yako.
Jesus wants to wipe away.
Yesu ndiye mwenye dhamana, ndiye mwenye ufunguo wa mauti.
Only Jesus has that power. He has the key of life.
Alishinda, akashinda kifo.
He conquered death.
Huna sababu ya kupotea rafiki yangu.
You have no reason to vanish away.
Na kwa wale ambao walikuwa wamejitoa kubatizwa, Unaweza ukasogea tena mbele leo tuombe pamoja nawe, ili unapoendelea kuwaza habari ya ubatizo wako, Yesu akutie moyo, akusaidie ili uweze kuendelea kung'ang'ania wokovu wako.
For those who Give themselves to be baptized, please come up. We want to pray with you. May Jesus encourage you for you to cringe on his salvation.
Maana Yesu atakuja awachukue walio ambao walimpokea yeye.
For Jesus, he will come to take those who receive him.
Unaweza ukapiga hatua rafiki yangu ambaye jana ulijitoa tuweze kuomba pamoja nawe.
Can you make step, my friend? Just as yesterday you give yourself, do not fear anything.
Wala usiwe na woga. Na Bwana aweze kubariki sana.
May Lord bless you so much.
Bwana aweze kubariki binti.
Amen.
Na kama kuna mtu mwingine pia ambaye anatamani kujitoa leo kubatizwa, ambaye anatamani kutoa maisha yake, anatamani kuanza na Yesu, kutembea na Yesu, tutaomba pamoja nawe jioni ya leo.
If we have anyone who want to dedicate himself, he want to dedicate his life, he want to start with Jesus, to walk with Jesus, we will pray all together.
Na wakati rafiki yangu anapoenda kuomba,
While his friends, I'm going to pray.
nawatia moyo, anasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
I'm encouraged. For the God loves so much the world.
hata akamtoa mwanawe pekee,
He give his begotten son.
ili kila mtu amwaminie asipotee,
For everyone who believes in him shall never vanish, but have everlasting life.
bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni wa hakika kwake Yesu.
Everlasting life is surely to you.
Bwana awabariki sana.
May God bless you so much.
Unaweza kuomba rafiki yangu kwa ajili ya watu wote wanaotuangalia kutoka mbali, kwa ajili ya yule mtu ambaye ameshikilia ile simu anaangalia,
I'm going to pray. Amen. Even I'm going to pray for you, for everything to be open.
ili mambo yake yafunguliwe kama Mungu anavyotia uzima tena.
As God gives us a life, even today our life may be filled with life.
Hata leo maisha yetu yawe na uzima, yawe na raha, yawe ya amani. Na uombe kwa ajili ya wote ambao watatamani kubatizwa.
We'll be praying for those who are going to baptize.
Karibu kwa ombi.
Baba yetu mwema na Mungu mkuu,
Our Heavenly Father and the great God,
we are grateful for this evening.
tuna furaha kubwa sana kwa ajili ya jioni ya leo Bwana.
Thank you, Lord, for this sermon.
Asante sana Bwana kwa ajili ya neno hili.
You have taught us, Lord,
Umetufundisha Bwana
that
kwamba
the only
njia
way
pekee
to believe you
ni kukuamini wewe na
and to follow the scripture
kufata neno lako, maandiko matakatifu ambayo
that we all will die. We all will die.
kama wote tutafariki, tutakufa.
We have a hope.
Tunatumaini.
We have nothing to say about.
Hatuna chochote cha kusema,
Just as many doctrine, false doctrine, we have been spread.
ambayo tumeona mafundisho ya uongo ambayo yameenea sana duniani,
Just people, when they die, they are living.
ambao eti watu wanapokufa wanaendelea kuishi tena,
They can communicate with you.
eti wataendelea kukuomba tena wewe au kuongea na watu wengine,
And also they can pray for their friends and family.
eti wanaweza kaomba kwa ajili ya watu wengine na familia.
That is a lie from Satan.
Hiyo ni uongo mkubwa sana kutoka kwa shetani.
Satan says to people, you will not die surely.
Na shetani alisema hakika hamtakufa.
No, Lord.
Nao Bwana sasa, Bwana sasa,
Lord, today we have received a hope from you.
leo tumepata neno lako la tumaini
That when a person dies,
kwamba mwanadamu anapofariki wanakufa kabisa, hajui chochote.
they die totally. They know nothing. But when they believe in you,
Na wanapokuamini wewe Bwana,
that death,
kifo kile
it is a sleep.
ni kama ni usingizi tu, ni kulala tu usingizi.
Just only sleep. Just when the day you come, you will resurrect us.
Na ili siku unaporudi mara ya pili utatuwafufua wote, utatupeleka nyumbani.
You will bring us home. Oh, Lord, thank you.
Asante Bwana Yesu.
We pray for those who are going to baptize.
Tunaomba kwa ajili ya wale ambao wanatamani kwenda kubatizwa.
Lord, be with them.
Hebu washikilie Bwana, waimarishe imani zao.
Strengthen their faith. Also, I pray for my friend who is watching us.
Lakini naomba kwa ajili ya familia kubwa ambayo inatuangalia sasa,
People from Zanzibar.
watu kutoka visiwa vya Zanzibari, watu kutoka Sweden, watu kutoka pale Morogoro, kutoka jiji la Dar es Salaam na katika ulimwengu wote.
People from Sweden. People from Morogoro. From Dar es Salaam. And all over the world. May you, Lord, be with them.
Bwana sasa hebu kuwa pamoja nao,
And the people who we dedicate to be here now,
na watu ambao wamejitoa kuwepo hapa leo jioni hii.
Lord, bless them.
O Bwana, wabariki wote,
And from the children
kutoka mtoto mdogo hadi mzee kabisa, wote kabisa, uwe pamoja nasi.
up to elder, all of us, be with us, Lord. Thank you for you love us.
Asante kwa sababu unatupenda sisi,
And thank you for you want us to be Salvated.
Na asante kwa sababu ya wokovu uliotupatia.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
I pray in the name of Jesus Christ.
Maana ninaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amina. Bwana na wabariki sana. Kama unataka kubatizwa, unaweza ukaandika comment yako hapo, tutawasiliana na wewe, na Bwana awabariki sana.
Alijongea jongea karibu aweze ona kichaka chenye moto, lakini hakiungui. Alipofika karibu akasikia sauti, vua viatu Musa, upatakatifu. Alijongea jongea karibu aweze ona kichaka chenye moto, lakini hakiungui. Alipofika karibu akasikia sauti, vua viatu Musa, upatakatifu. Atuita Mungu ila kweli hatuoni sababu ya maovu yetu, dhambi dhambi kwa wingi. Sasa Yesu akuita uje kwake leo, ana mazuri kwetu sisi kama binadamu. Atuita Mungu ila kweli hatuoni sababu ya maovu yetu, dhambi dhambi kwa wingi. Sasa Yesu akuita uje kwake leo, ana mazuri kwetu sisi kama binadamu. Tuweke kando vikwazo vyetu vyote, ikiwa kweli twahitaji kuona na kushuhudia makuu na utakatifu wake Mwenyezi Mungu. Kwake kuna ukuu, tuweke dhambi kando, tuweke kando vikwazo vyetu vyote, ikiwa kweli twahitaji kuona na kushuhudia makuu na utakatifu wake Mwenyezi Mungu. Kwake kuna ukuu, tuweke dhambi kando. Atuita Mungu ila kweli hatuoni sababu ya maovu yetu, dhambi dhambi kwa wingi. Sasa Yesu akuita uje kwake leo, ana mazuri kwetu sisi kama binadamu. Atuita Mungu ila kweli hatuoni Dhambi, dhambi kwa wingi. Sasa Yesu akuita uje kwake leo, ana mazuri kwetu sisi kama binadamu. Atuita Mungu ila kweli hatuoni sababu ya maovu yetu, dhambi, dhambi kwa wingi.